Msiba huu ni wetu sote. Waliolala mbele yetu hapa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni rafiki zetu, kaka zetu na dada zetu. Msiba huu ni wa kwetu sote. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mara alipopata taarifa hizi alitoa maelekezo mahususi kwa mkoa, na kupitia maelekezo haya ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio maana jambo hili kimsingi limeratibiwa na asubuhi ya leo tuko hapa. Tunaendelea kutoa pole kwa Watanzania, viongozi wa chama, wa serikali, familia, lakini hata jumuiya ya kidiplomasia. Na tuseme tu kwamba tutaendelea kuwa pamoja hata pale tutakapoenda kulaza miili ya wapendwa wetu hapa ndani ya nchi. Viongozi wetu wa chama tawala na serikali tutakuwa pamoja, wa ngazi ya mitaa, kijiji, kata na wilaya, hadi pale ambapo tunakwenda kuwapumzisha ndugu zetu hawa. Pengo hili ni kubwa, halizibiki.
Ndugu zetu hao hawakujua siku ile kwamba nini kiko mbele yao. Hivyo nasi sisi hapa tuliokusanyika hatujui baada ya dakika chache nini kiko mbele yetu. Hivyo kikubwa ambacho kinatakikana kwa mwanadamu ni kumtii yule aliyomuumba, yule aliyompa pumzi, yule aliyomweka hapa duniani. Basi ukimtii utakuwa katika ufaulu ulio mzuri. Mwanadamu ni mazungumzo baada ya kufa. Hivyo tengeneza mazungumzo yaliyo mazuri, ili utakapokufa basi mazungumzo yako ya kutaja yawe ni mazuri.
Tunahuzunishwa na kifo hiki, ni janga kubwa, haielezeki. Tunaweza tu kuwalaani madereva waliosababisha, lakini ukifuatilia kufeli kwa breki katika gari si mpango wa dereva. Tunaloweza kuhukumu ni kusema kwa nini hakulipindua kwenye mitaro. Tunaweza kusema maana anayejua kufunga magoli ni yule aliye nje ya uwanja. Walioko ndani ya uwanja mara nyingi huonekana kufeli. Tunasikitishwa na mambo yaliyotupata Wanaarusha. Hatujui ni kwa nini. Tunalojua ni kwamba Mungu anajua sababu. Mwanadamu ni mtu huzaliwa, na tena Biblia inatuambia mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa taabu. Zaonekana kama nyingi sana, maana kwetu miaka 10 ni mingi mno. Tukikaa mitano tunaona tumechoka, lakini kwa vijana hawa wadogo maumivu yake ni makali kiwango gani? Sielewi familia zile zinazohusika zilizowalea na jamii iliyowazunguka.
Ajali ilipofanyika Jumamosi, watu 25 waliaga dunia, 7 wakiwamo raia wa nchi za kigeni, wenginepo wakiwa wa Kenya. Kwa hivyo huu msiba ni msiba wetu sisi sote. Langu ni kuwakilisha risala za rambirambi kwa niaba ya ubalozi mdogo wa Kenya hapa Arusha. Tuweni sote pole na Mungu aziweke roho za ndugu zetu na watoto wetu hapa mahali pema peponi.
Mimi ni ndugu wa Obedi Zakayo ambaye alikuwa dereva IC, dereva Costa ya shule ya New Vision. Huu msiba tumeupokea kwa uchungu sana na huzuni kubwa, sababu kijana wetu aliondoka asubuhi, alikuja kushtuliwa kazini, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, sawa. Akaambiwa, maana wao kuna madereva wawili wanaoendesha hiyo gari, akaambiwa inatakiwa uende hiyo safari, maana mwenzako hayuko. Ila mama yake Alisita, akamwambia Obedi, usiende mwanangu. Akasema ngoja niende. Akaondoka. Ameondoka, wameenda salama, ile kurudi ndo anataka waelekee kule shuleni. Hilo Scania likaja likawavaa magari manne yote, unaona. Kwa hiyo kwa madereva inatakiwa wawe makini sana, waangalie na maisha ya wengine, maana wamepitiwa watu wengi sana, hata hizi zilizokuwa zinatembea zimepitiwa zote.
Mimi naitwa Julius, natokea Simanjiro. Mimi ni ndugu wa Lemuka Metui Lazaro, baba yangu mdogo. Tulisikia huu msiba jana, maana baba alisafiri kwenye safari zake kwamba alienda Ngaramtoni. Baada ya hapo tukawa sisi tunajua yupo safarini, hatukupata simu yake wala tukusikia, si hatukuwa tunajua kama kuna msiba wowote uliotokea Arusha, ila tulikuwa tumepata kupitia simu za mikononi. Lakini baada ya hapo tukujua kama yupo, baadaye ndo tukapata taarifa kupitia viongozi wa serikali za mitaa. Mpaka hapo ndo tukaambiwa kwamba mtapata agizo kutoka serikalini, ndo tukapigiwa simu leo.
Anaendelea kuwapa pole sana. Mungu aendelee kuwa faraja kwao, kwa sababu naamini wamepoteza kibinadamu, kwa kweli ni jambo gumu sana, ila naendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kuwahurumia na kuwapa faraja katika hiki kipindi kigumu.